Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Tuko katika mlima wa maombi, mahali ambapo kunaitwa Karue. Karue ni mahali watu ambao wanaenda kuomba na kutafuta uso wa Bwana. Na ndiyo nataka tukaweze kusoma neno katika kitabu cha Mathayo chapter number 8.
Yes.
Na ndiyo tunasoma saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Na inasema hivi 8 verse 1. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata, na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka nikaweze kuongea nikiwa hapa mlimani Karue, nikaweze kuongea kupitia haya maandiko. Ni Yesu siku moja alikuwa katika mlima kama huu, alikuwa anaomba, alikuwa mwana wa Mungu, lakini alikuwa anajua siri kwamba anafaa saa ingine anajitenga, anaenda anaomba Mungu. Maandiko inaniambia kwamba Yesu alikuwa katika mlima, lakini aliposhuka katika mlima akiteremka, akakuta umati wa watu wengi, watu ambao walikuwa wengi wamepooza, walikuwa wengi ni watu ambao walikuwa na shida mbalimbali. Lakini maandiko inaniambia kwamba ati Yesu alikuta mtu mmoja tu ndiye alikuwa na haja naye, ndiye akaweze kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na ukoma mahali pale katikati ya watu wengi. Yesu hakuweza kuwa na anajali wao watu wengi sana, lakini mtu mmoja ndiye alikuwa amengojea ili akaweze, alikuwa na faith na Yesu ili maisha yake ikaweze kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inanikumbusha kwamba inasema kwamba huyu mtu alikuwa na ukoma na ndiye alikuwa wa kwanza kutangulia kwa Yesu, akamwambia Yesu, ukitaka waweza kunitakasa. Alikuwa na revelation kwamba wakati Yesu anatoka mlimani ako na nguvu zinaweza kuponya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na imani akajua kwamba mimi nikutana na Yesu tu maisha yangu inaweza badilika. Na Yesu alimhurumia akaweza kumgusa. Haleluya.
Amen.
Akamuuliza, unataka namna gani nikufanyie nini? Huyu mtu akasema, ninataka kupona hii ukoma. Haleluya.
Amen.
Maandiko inaniambia kwamba mahali pale nikiangalia, ninatazama, ninaona huyu mtu alikuwa amechoka na ile ugonjwa ya ukoma, lakini Yesu alipoenda kumgusa, akamgusa akaweza kupokea uponyaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninataka kusema nini? Nataka kusema huyu mtu alipopokea ile uponyaji, Yesu akamgusa akapokea uponyaji, ukoma ukaweza kuondoka, maisha yake ikaweza kuwekwa huru. Haleluya.
Amen.
Katika mlima hii ninajua kwamba kuna wengi wamekuja katika hii mlima wakiwa na ukoma, maisha yao ikiwa imeachiliwa. Haleluya.
Amen.
Lakini maandiko inaniambia kwamba ni siku ambapo tumekuja katika huu mlima tutangaze kwamba kuna maisha ya mtu inaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna mtu ambaye amechoka na magonjwa, amechoka na mateso kama huyu mtu, maana katika umati Yesu hakuweza kuponya wote, aliponya mtu ambaye alikuwa amechoka. Sijui kwa mahali pale huko Kenya, huko nchi za nje, unasema kwamba Yesu, ninataka ukaweze kuniponya katika hii maisha yangu. Unaweza ukaponya hii nyumba yangu, unaweza ukaponya haya maisha. Ninakunenea, ninakuambia kwamba kuna Yesu ambaye anaweza kuponya, kuna Yesu ambaye anaweza kupandilisha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba huyu mtu aliweza kupona. Alipopona, ninaona Yesu akimwambia kwamba usimwambie mtu, lakini enda ujionyeshe kwa kuhani na sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninajua kuna mtu ambaye anayenisikiliza wakati kama huu, ambaye ako na shida kama huyu ya huyu mtu. Ninakuja nikutangazie kwamba kuna uwezo ambapo unaposhuka katika maisha yako, kuna njia ambapo zinapofunguka katika maisha yako. Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha yako ninajua kwamba umeonewa siku mingi, maisha yako imekaa katika kilio siku mingi.
Yes.
Nimekuja nitangaze kwamba katika huu mlima, nimekuja nitangaze ni siku ambapo yako Mungu aweze kukomboa maisha yako. Ni siku ambapo unaponisikiza ukiwa kwa nyumba yako, ni siku ambapo Bwana amekuja ili akutane na maisha yako.
Yes. Yes. Yes.
Maandiko inasema kwamba hapo chini ukaweze kujionyesha kwa kuhani na sadaka. Ninaamini kwamba unaponitazama, sijui uko Nigeria, sijui uko Kenya, sijui uko USA, ninatangaza kwamba Mungu anaenda kukuponya siku ya leo. Na unapopona, enda utume sadaka yako, ujilishe kwa kuhani, ukaonyeshane kwamba vile Mungu alienda kukutendea mema.
Yes.
Ninashukuru kwa ile neno, Mungu aweze kukubariki. Nataka nikakuombee ambapo unaponisikiliza, ambapo unapohangaika, unasema hii maisha imenilemea, hii maisha imekuwa na mashida mingi.
Yes.
Nataka mahali ulipo ukainue mkono wako nikuombee. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa huyu msikilizaji ambaye anayenisikiza. Haijalishi yako Kenya, haijalishi yako Europe, haijalishi yako Uganda, haijalishi yako wapi. Baba wa mbinguni na Mungu wetu mwenye nguvu, ninatangaza uwezo wako na mamlaka yako Mfalme. Sijui ni nini ambapo Jehova kinachomsumbua. Ni kama vile Yesu aliposhuka katika mlima akakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa na ukoma. Jehova King of Glory, katika maandiko yako tumesoma katika kitabu cha Matthew chapter 8 from verse number 1. Ninakutangazia maisha yako ikafunguke, ninakutangazia njia zako zikafunguke, ninatangaza hiyo ndoa ikasimame katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Wewe ambao unaonyongwa, wewe ambao unaopingwa, ninakutangazia ukafunguliwa kwa jina la Yesu. Wewe ambao huduma yako imefika mwisho, hauwezi ukainuka tena, hauna mwanzo wala mwisho, ninakutangazia ukafunguke kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Natangazia hii nyumba inayosumbuliwa na mapepo na magonjwa, Baba, ninatangaza uponyaji.
Yes.
Asante maana umefika katika nchi zote Jehova, na Bwana Mungu umefungua wengi.
Yes.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tuomba na kuamini. Amen, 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 amen.
Amen. Amen.